Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Pressure is mounting on the government over unpaid dues to teachers who had supervised and marked last year's national examinations. Former Deputy President Rigathi Gachagua has now stepped into the matter, taking a firm public stance. Meanwhile, Gachagua has reiterated that teachers must demand a better insurance cover, asserting that the current SHA insurance arrangement is unfavorable to them. He spoke in Samburu, Kinango constituency, and Likoni in Mombasa during the United Opposition's three-day tour of Kwale and Mombasa counties. Our reporter Herman Kamariki has more.
What has long been a silent frustration among teachers is now boiling into a national conversation after former Deputy President Rigathi Geoffrey Gachagua publicly called out government over delayed payments tied to last year's national examinations. Gachagua says hundreds of teachers, including invigilators and examiners, remain unpaid more than 6 months later, a delay he terms unacceptable.
Walimu wetu walisahihisha mtihani mwaka uliopita, pesa yao ikatolewa, Kasongo akachukua na Soprano kuenda kununua kura. As we speak, the teachers who marked exams last year have not been paid. Na tunauliza Kasongo, wewe shida yako na walimu wa Kenya ni gani? Kwa nini unaumiza walimu, unawakosea heshima? Why do you embarrass and humiliate our teachers? The people responsible for the development of our capacity as a nation. Wale wanachunga watoto wetu. Tunataka kuambia walimu mdemand pesa yenu kwa Kasongo.
Meanwhile, the DCP party leader reiterated that teachers must demand a better insurance cover, asserting that the current SHA insurance arrangement is unfavorable to them as teachers continue to suffer.
Sasa walimu wameumizwa, wanadanganywa ati waende County Government Hospital. Hii SHA iko na deni ya mahospitali ya county ya shilingi bilioni 8. Na ndio nilisema hii SHA ita collapse. Sasa nyinyi walimu mkidanganywa muende mahospitali ya county ambaye inadai 8 billion, hakuna dawa, hakuna laboratory reagents, mtazungushwa tu na kuhangaishwa.
William Ruto amefanya Ikulu ni kama duka, ni pahali ya kupiga biashara. Ameita viongozi wa walimu KUPPET na KNUT, akawapea kila mmoja 10,000 kumi kumi. Walimu hata juzi uliona Wakorino pia wamepelekwa kule. Walimu akaambiwa walikuwa na insurance, ukiwa mgonjwa ama mtoto wako akiwa mgonjwa, mtu ya familia yako akiwa mgonjwa, walikuwa na insurance, bima nzuri ya Aon Minet. Wameambiwa tokeni huko.
The opposition leaders who spoke while in Samburu, Mazeras, Msambweni in Kwale County and Likoni in Mombasa County during their third day tour of the coastal region also criticized Interior CS Kipchumba Murkomen for enabling the use of guns for political expediency.
Polisi yoyote ujue, mwisho wa mambo yote ukipiga watu bunduki, wewe mwenyewe ndio utasimama kwa kizimbani, wewe mwenyewe, au utakuwa na Ruto hapo.
Wazungu hawachoti, hawamchotei, lakini kuna wa Chinese, hao ndio marafiki wa Kasongo. Hao ndio amepea contract, anawachotea waunde hiyo barabara. Hii barabara pia amekataa kuijenga, Amerika wajenge, sababu anataka aweke break, alete nini? Wa Chinese ili apate pesa yake.
Wamekula pesa, wametoa bottom up, wameweka top up, sasa ni mafuta. Kenya inabakwa kila kukicha, wananchi wanalia, na mimi nikakaa nikaangalia, nikasema, ewe Mwenyezi Mungu, nikipona na sijapona vizuri, nitaanza msafara wa kukomboa Kenya na wenzangu.
On Saturday, they are scheduled to hold rallies in Nyali and Tononoka.
Sisi tumeamua tutafuata sheria, lakini
Meanwhile, in Kisii County, Jubilee leader Fred Okengo Matiang'i is raising alarm over what he describes as growing public anger and political tolerance.
don't radicalize the country to a point where you can't manage it. Because ukisukuma watu sana, watu wakifika kwa wall, hata wewe mwenyewe huwezi kujua yale watafanya. Since 2024 mpaka saa hii, wananchi have banned 13 police stations in the country. Ghadhabu na hasira ya wananchi kwa sababu ya hii maneno. Na wakubwa wa serikali waelewe, hatuwezi kufika mahali eti watoto hawaendi shule, sijui matibabu hakuna, hakuna chakula kwa hospitali, watu wanapigwa kila siku.
I mean, one pledge I can make to Kenya as a presidential candidate, meaning if I was given an opportunity to be president of this country, there will be no good nonsense in this country.
Meanwhile, People's Liberation Party PLP leader Martha Karua has insisted that the opposition will field a single presidential candidate in 2027. Speaking while popularizing PLP party in various towns in Kirinyaga, Karua urged residents to register as voters and end corruption in the country.
SHA inafanya kazi kweli? SHA ni mtandao wa kupora pesa yenu. Wanakusanya pesa nyingi, lakini ukienda hospitali wanakataa kukulipia pesa. Ile wanakulipia ni kidogo kushinda ile wamekuitisha.
Haman Kamariki, KTN.
President William Ruto today tore